Walitaka mamlaka kamili ya Zanzibar. Na katika hawa naomba kila mmoja nikimtaja mumshangilie, mumpigie makofi, apate ajisikie kwamba kweli kawasemea Wazanzibari. Wa kwanza aliyefungua dimba alikuwa si mwingine, ni mwenyewe aliyojitolea kuongoza Zanzibar katika hili, Simba wa Nyika, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Hakutafuna maneno, alikuwa ndio kiongozi wa mwanzo kuhojiwa, akasema anataka mamlaka kamili. Jioni yake siku hiyo hiyo akenda akahojiwa wa pili, na yeye akaingia katika historia akasema anataka mamlaka kamili. Yeye akawaambia msingi wa ushirikiano na muungano wa nchi za Kiafrika uliwasisiwa wakati wa harakati za ukombozi, na tulikubaliana kwamba kila nchi itabaki na mamlaka yake, sio mmoja kumtawala mwingine. Lakini akawaambia vile vile kwamba hizi nchi Mwenyezi Mungu kaziumba mbili, sisi nani wa kutaka kuzifanya moja? Huyo si mwingine ni Komando Dr. Salmin Amur Juma. Baada ya hapo tume ikawapitia wengine, lakini hatimaye ikafika kwa kisiki cha Mpingo. Huyo alipofika kwake akawaambia, muungano huu ulipoanza ulikuwa wa heshima, haki na usawa kwa nchi mbili zilizounda muungano huu. Lakini kadri tunavyokwenda tunaona wenzetu mnadhani huu ni ukoloni, mnaitawala Zanzibar. Sisi si koloni lenu. Akaambia tumejitahidi sana kurekebisha mambo, lakini imeshindikana. Sasa ufumbuzi wake ni mmoja tu, ni ushirikiano kupitia muungano wa mkataba na Zanzibar kuwa na mamlaka yake kamili, na huyo si mwingine isipokuwa ni Dr. Amani Abeid Amani Karume. Hawa viongozi watatu ndio waliotuongoza katika harakati hizi, lakini na wengine mmewasikia, na wanaona pia mwape haki yao. Kwa sababu ya muda sitaki kutoa maelezo, lakini siku zote mnamsikia shujaa muasisi katika serikali ya mwanzo mapinduzi, Mzee Hassan Nassor Moyo. Lakini kuna na kijana, hatupishani sana kwa umri huyu, akinguruma huyu basi wote wanatetemeka, wale vibaraka wanaotaka tubaki kama tulivyo. Huyu ni Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid. Lakini na katika kamati ya maridhiano tunaye vile vile ndugu yetu maarufu tunamuita Eddie Riame. Hawa ni wachache wanaoongoza, ukiondoa wale wakafu. Hawa wote niliowataja ukimwondoa Maalim Seif ni CCM. Kwa hivyo ni upotoshaji kusema kwamba ati CCM wanataka tubaki kama tulivyo. Wako labda vibaraka wanaotumikia matumbo yao ndio wanataka tubaki kama tulivyo. Lakini hao niliowataja ni mashujaa, wameungana na Maalim Seif na sisi wengine tunasema hatukubali chochote, hatupokei chochote pungufu ya mamlaka kamili ya dola ya Zanzibar. Sasa Mheshimiwa, tumetoa maoni yetu, kumeandaliwa rasimu. Rasimu haikuleta mkataba, na huwezi ukaona rasimu ya katiba ikawa na mkataba, kwa sababu ukiona mkataba maana yake hakuna katiba. Sisi atakuja kueleza kwa kirefu Maalim Seif hapa. Hatuna tatizo kama wameamua kubakisha katiba na ibakie. La muhimu zaidi kwetu sisi ni mamlaka kamili ya Zanzibar ndani na nje ya nchi, kitaifa na kimataifa. Lakini katika hii rasimu tatizo letu liko wapi? Rasimu ikibakia hivi ilivyo tutaikataa kwa sababu zifuatazo. Na wale waliochaguliwa kwenda katika mabaraza ya katiba ya wilaya, naomba haya nitakayozungumza kwa uchache wayazingatie. Ndio katika hoja zetu ukutaka haya yarekebishwe, yaliokuwa hayamo yaingizwe. Ikiwa hayamo hayo, rasimu itarudi Dodoma ilikotoka.
La kwanza kabisa ni kile kifungu cha mwanzo cha katiba au cha hiyo rasimu ya katiba. Kifungu cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza cha rasimu kinatangaza jina la Jamhuri ya Muungano, na kwa kifupi kinasema Jamhuri ya Muungano itakuwa ni shirikisho lililotokana na muungano wa nchi mbili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, ambazo kabla ya muungano zilikuwa ni nchi huru. Mpo hapo? Panaanza kizungumkuti hapo. Unapotuambia kabla ya muungano zilikuwa nchi huru, kwani sasa si huru tena sisi au tunatawaliana? Kwa hivyo kile kifungu cha mwanzo tu kinachofungua rasimu kinaanza na matatizo. Lakini jengine katika kifungu hicho hicho kinasema kwamba Jamhuri ya Muungano itakuwa ni nchi yenye mamlaka kamili. Sisi hatuwezi kukubali. Mamlaka kamili tunataka yabakie katika Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Jamhuri ya Muungano iwe ni chombo cha ushirikiano kwa yale maeneo machache tutakubali kushirikiana basi. Lakini na lile la kwamba kabla ya muungano zilikuwa nchi huru hatuwezi kulikubali, sababu sisi tunavyojiamini kwamba Zanzibar ilijigomboa na mpaka leo ni nchi huru na itabakia huru mpaka yaumul kiyama inshallah. La pili katika rasimu hii ni kifungu cha tatu. Hichi kinaweka alama za Jamhuri ya Muungano, si tatizo, lakini halafu hakizifafanui hizo alama. Kinataja nembo ya taifa, wimbo wa taifa na bendera ya taifa, lakini halafu kinasema hiyo bendera ya taifa, hiyo nembo ya taifa, huo wimbo wa taifa utakuwa kama utakavyoelezwa ndani ya sheria itakayotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa hayo ndio tuliyoyakataa huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hivi tunavyozungumza, tarehe 26 Aprili 1964 walitufanyia khiana kubwa sana. Siku moja kabla walipitisha sheria wakaifanya nembo ya taifa ya Tanganyika kuwa ndo nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano, na mpaka leo ndio inatumika mpaka leo. Katazameni nyaraka zilizokuwa Jamhuri ya Tanganyika na nyaraka za Jamhuri ya Muungano, ni nembo lile ile moja. Lakini hata wimbo wa taifa huu tunaoimbishwa, kilichobadilika ni jina tu. Ilikuwa ikiimbwa Mungu ibariki Tanganyika, sasa inaimbwa Mungu ibariki Tanzania, lakini wimbo ule ule. Na hata bendera ilichukuliwa kipande cha buluu tu kikaongezwa katika bendera ya Tanganyika, alafu ilikuwa imekaa ile mistari yake ilikuwa imekaa sawa sawa, ikawekwa upande, ikaambiwa ndio bendera ya Jamhuri ya Muungano. Hakuja kuwa na mashauriano na makubaliano. Kwa hivyo hilo bado halijawekwa sawa. Walikuwa watuambie hivyo vyombo vya utambulisho wa taifa jipya la shirikisho la Jamhuri ya Muungano vitakuwaje? Vitaendelea kubaki hivi vilivyokuwa vya Tanganyika walivyovibandika kwetu kwa nguvu? Lazima liwekwe wazi. Jengine ambalo hili ndio la ajabu kabisa ni kifungu cha 57, hasa hasa kifungu cha 57(1). Kila kitu Mwenyezi Mungu akijalia jina lake, au sio? Na hata mashekhe wanajua alipoumbwa baba yetu Nabii Adam alayhi salam, mtihani wake wa kwanza seliambua avitaje vitu kwa majina, ambapo malaika walishindwa, lakini Mwenyezi Mungu alimfundisha yeye akavitaja kwa majina, au sio? Kwa hiyo kila kitu kina jina lake.
Sasa na nchi zetu zina majina hizi zilizoungana. Sisi tunajua jina letu ni Zanzibar, au sio? Hebu ambieni tena kwanza, Zanzibar! Ndio jina la Zanzibar. Na wenzetu tunaungana nao jina lao ni Tanganyika. Lakini cha ajabu katika kifungu cha 57 ambacho ndicho kinachoitangaza muundo wa muungano au kinachotangaza muundo wa muungano, hichi wanasema Jamhuri ya Muungano itakuwa ni shirikisho la serikali tatu: serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanzania Bara. Hasa huyu Tanzania Bara ndio mdudu gani huyu? Huyu Tanzania Bara mdudu gani huyu? Kwa sababu sisi tulipoungana hatukuungana na Tanzania Bara, tumeungana na Tanganyika. Sasa leo unaporejesha mshirika wa tatu, kwa nini jina lake hulitaki? Kilichopo ni lile lile. Ukishasema Tanzania Bara bado unaihusisha na Tanzania. Kwa hivyo unajipa mamlaka ya kutumia jina la Tanzania kwa maslahi yako. Hatuwezi kukubali. Lakini la ajabu zaidi, wao wenyewe hata hawajijui, hawajitambui, kwa sababu rasimu hiyo hiyo kile kifungu cha kwanza kinatambua kwamba Jamhuri ya Muungano imetokana na muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hawakusema kama Jamhuri ya Muungano inatokana na muungano wa Jamhuri ya Tanzania Bara na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hawasemi hivyo. Lakini si hilo tu, katika kifungu cha tatu, kifungu cha 3.3 kinatangaza siku za mapumziko, siku za taifa. Ya mwanzo kabisa wameandika ni tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru wa Tanganyika. Hawakusema siku ya uhuru wa Tanzania Bara. Sasa wanakataa nini, wanakubali nini? Hawafahamiki hapo. Sijui kama ndo halbadili ya mbayana hii. Lakini jengine, kuna kizungumkuti kikubwa katika sura ya 4. Hapa si kifungu kimoja, ni sura nzima ya rasimu hii. Sura ya 4 ya rasimu hii imeweka misingi ya haki za binadamu. Sasa sisi tunaona ajabu hapo, kwa sababu haki za binadamu sio suala la muungano. Halikuwa suala la muungano mwaka 64 na mpaka vile tunavyozungumza, ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano haki za binadamu si swala la muungano. Sasa katika katiba ya sasa hivi ya muungano haki za binadamu zimo, ni kwa sababu katiba ile
Inatawala mamlaka mbili, inatawala mamlaka ya muungano, lakini pia inatawala mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiokuwa muungano. Kwa hivyo ikiwemo mle tunafahamu kwamba hii inahusu Watanganyika. Sisi Wazanzibari haki zetu za binadamu zinalindwa kupitia katiba ya Zanzibar, na sura ya haki za binadamu katika katiba ya Zanzibar ni imara na inatoa haki zenye nguvu zaidi kuliko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa kama haki za binadamu si swala la muungano, kwa nini uliingize katika katiba ya muungano? Na wewe mwenyewe ushasema kwamba kutakuwa na katiba za nchi washirika, kwa haki za binadamu zilikuwa ziingie huko. Kama Wazanzibari haki za binadamu ziko katika katiba ya Zanzibar, na Watanganyika haki za binadamu kwao zibakie katika katiba ya Tanganyika. Lakini labda mtaniuliza, kwani kuna ubaya gani? Si haki za binadamu tu hizi? Si tutazidi kufaidi zaidi kwamba ziko huku na huku? Hapana. Tatizo la kuingiza haki za binadamu katika mfumo wa muungano, wakati si swala la muungano, ni kwa sababu aliyopewa mamlaka katika rasimu hiyo ya kutafsiri katiba ya muungano ni mahakama za muungano peke yake, ambayo imetajwa ni mahakama ya juu na mahakama ya rufani, lakini hasa mahakama ya juu.
Nchi nyingi duniani zilizoungana hata kupitia muungano wa mkataba zimejikuta katika matatizo wanapokubali kuongozwa na misingi ya kibinadamu ya pamoja na ile misingi ya kibinadamu ya nchi yao inahusika, hasa ikiwa tamaduni za nchi zilizoungana ziko tofauti. Na nyote mnajua kwamba kiutamaduni, utamaduni wa Mzanzibari ni tofauti kabisa na utamaduni wa Mtanganyika. Hata misingi ya imani zetu za kidini ni tofauti. Tawapa mfano mdogo kwa sababu ya muda leo. Muungano wa Ulaya, European Union, wameweka swala la haki za binadamu linaongozwa na mkataba wake pale. Katika muungano wa Ulaya kuna nchi inaitwa Ireland. Hii nchi wafuasi wake wengi, wananchi wake wengi, raia wake wengi ni Wakatoliki. Kwa mujibu wa imani ya Kikatoliki, ni haramu, ni dhambi kutoa mimba. Hiyo ndio itikadi au imani ya Kikatoliki, tofauti na madhehebu mengine ya Kikristo, wao wanaruhusu. Sasa katika kutafsiri haki za binadamu kwenye haki ya uhuru wa kuishi, mahakama ya Ulaya inaitambua kwamba pengine huruhusiwi kutoa mimba, lakini kwa upande mwingine, katika hali ya haki ya uhuru wa mtu kuchagua maisha anayotaka kuishi, inampa haki mwanamke akiamua kutoa mimba aweze kutoa mimba. Imeleta mkanganyiko mkubwa sana katika nchi ya Ireland, lakini hata katika baadhi ya nchi kama Ufaransa kumekuja tatizo kubwa sana katika haki ya wananchi wao ambao wana imani tofauti na imani walio wengi, hasa Waislamu. Ufaransa kumekuja mjadala mkubwa sana kuhusu haki ya kuvaa hijabu kwa wanawake. Kumekuwa na mkutano mkubwa katika kutafsiri misingi ya haki za binadamu, hasa kwenye haki ya uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo wanasema haya yana matatizo yake, kubali kuingiza katika katiba pamoja, alafu kuja kuiletea tafsiri mahakama ya Muungano. Ukitokezea mgongano wa haki za binadamu na utekelezaji wake baina ya Zanzibar kwa upande mmoja na Tanganyika kwa upande wa pili na ile Jamhuri ya Muungano kwa upande wa tatu, panaweza pakaleta matatizo makubwa sana. Ndio wanasema haki za binadamu haifai kuwemo, sura nzima ya nne haki za binadamu iondoke katika rasimu ya katiba, kila mtu awe yake katika katiba yake, akitawaliwa na haki za binadamu zinapolindwa ndani ya katiba ya nchi yake. Ila kwa ufupi tu, kwa sababu tumesema ni swala la kitaalamu, sitaki kuingia kwa undani sana, lakini kubwa sana ni suala la usawa wa nchi zilizoungana. Ukishakubali dhana ya shirikisho, ni lazima utambue usawa wa nchi zilizounda shirikisho. Wala si jambo la ajabu duniani. Marekani ni nchi ya shirikisho, inashirikisha nchi 50. India ni nchi ya shirikisho, Ujerumani ni nchi ya shirikisho, Australia ni nchi ya shirikisho, Kanada ni nchi ya shirikisho. Lakini sharti mwelewe, shirikisho lile au mashirikisho yale tofauti na shirikisho linalofikiriwa kwetu, kwa sababu katika mashirikisho yale nchi zote zilizotaja hakuna nchi ambayo iliwahi kuwa nchi mamlaka kamili yake mwenyewe walipoungana. Zote zilikuwa sawa na hali ya kuwa nchi kamili, zikaunganishwa. Ni kama shirikisho la majimbo. Hapa kwetu shirikisho ambazo kwa nguvu zaidi, kwa sababu wanaounda shirikisho likikubalika ni nchi ambazo zote zilikuwa ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, ni nchi zilizokuwa na mamlaka kamili. Kwa hiyo kuna usawa unapaswa kuwa nguvu zaidi huku kwetu, lakini tatizo liko wapi? Vyombo vinne vikubwa vinavyofanya maamuzi katika shirikisho kwa mujibu wa rasimu yao, kwanza Kwanza ni rais, pili ni baraza la mawaziri, tatu ni bunge na nne ni mahakama. Je, tujiulize, rasimu imetambua usawa wa nchi mbili hizi katika taasisi hizo nne? Haikutambua. Katika urais, kifungu cha 77 kifungu kidogo cha 6 cha rasimu inasema mgombea urais atatangazwa amechaguliwa kwa rais akipata kura nyingi zaidi zilizopigwa katika Jamhuri ya Muungano, zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa katika Jamhuri ya Muungano. Sasa Zanzibar ina chake hapo katika kura Watanganyika kwa idadi ya watu wako milioni 44, Wazanzibari ni milioni 1,300,000. Ukichukua hesabu ya wapiga kura, chukua nusu ya hao, utakuwa na wapiga kura milioni 22 Tanganyika, 600,000 Zanzibar. Sasa mgombea urais huyu hata Wazanzibari wote 600,000 wamkatae, hata Wazanzibari wote 600,000 wamkatae. Akipata kura Tanganyika kwa mujibu wa rasimu ishakuwa rais, huyo atakuwa rais wa shirikisho huyo au atakuwa rais wa Tanganyika? Sisi tulitegemea waweke msingi ndani ya rasimu kwamba ili uchaguliwe rais wa shirikisho ni lazima upate zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa Tanganyika na zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa Zanzibar. Huyo atakuwa rais wa shirikisho. Lakini kwa mfumo huu anaweza mgombea hata asije na haja ya kwenda kufanya kampeni, kwa sababu kura za Zanzibar zitakuwa haziwashi, hazizimi. Wenzetu Marekani wameweka utaratibu kwamba ili uchaguliwe rais wa shirikisho ni lazima upate majimbo kadhaa ya kuunga mkono ili upate wingi wa watu, na nchi zote majimbo yote wamekubali. Hata Kenya wameweka utaratibu kwamba sisi tuna muungano kama wetu sisi, peleke kwetu sisi. Hiyo ni kwenye urais. Lakini la pili, baraza la mawaziri ambacho ndio chombo kinachotunga sera na kusimamia utekelezaji wa sera na sheria kwenye serikali. Sasa ndio kinachomsaidia rais. Ulitegemea katika shirikisho nchi zote mbili ziwe na idadi sawa katika baraza la mawaziri, lakini kifungu cha 93 kifungu kidogo cha 4 cha rasimu kinasema nini? Kwamba muundo wa baraza la mawaziri utazingatia uwakilishi na uwiano wa nchi washirika. Sasa uwakilishi na uwiano haukutafsiriwa kwenye rasimu. Uwakilishi ni kuwakilishwa tu. Rasimu inasema kutakuwa na mawaziri 15 wa muungano. Ukisema uwakilishi, anaweza akachaguliwa mmoja tu, ukasema tayari mwakilishi wa nyinyi, sio uwakilishi, haukuwekewa tafsiri. Lakini ukisema uwiano, haikutafsiri vile uwiano wa nini? Uwiano wa idadi ya watu au uwiano wa eneo? Kwa yote mawili, ukichukua uwiano wa watu au uwiano wa eneo, maana yake ni kwamba Zanzibar itakuwa na robo waziri katika mawaziri 15, hata mmoja hatimii. Tuko kwa sababu katika watu wao na milioni 44, sisi tuna milioni 1. Wangelikuwa mawaziri na 44 ndio tungepata waziri mmoja kwa uwiano wa watu, lakini mawaziri 15, maana yake wewe hata nusu waziri imetimia kwa hesabu, na kwa ukubwa wenyewe ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hichi pia hakiko wazi, hakileti msingi wa usawa katika muungano. Twende katika bunge la Jamhuri ya Muungano linalotajwa. Hichi ni kifungu cha 105 kifungu kidogo cha 3. Katika bunge ndio kuna maamuzi, sheria zote zitakapopitishwa, wanatuambia kutakuwa na wabunge 75. Kwa utaratibu upi? Kwa bara, kila mkoa utakuwa ni jimbo la uchaguzi. Kwa Zanzibar, kila wilaya.
Kila jimbo la uchaguzi litatoa wabunge wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, ili kuondoa nafasi za viti maalum. Sasa bara kuna mikoa 25, au niseme Tanganyika kuna mikoa 25 hivi sasa. Ukichagua wawili wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, watakuwa ngapi hapo? 50. Zanzibar kuna wilaya 10. Ukichagua wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, watakuwa 20. Halafu na wale watano wanasemwa watakuwa ni wa kuwakilisha watu wenye ulemavu. Hata hiyo haikuwepo kwamba itakuwa ni kwa uwiano. Sasa katika bunge la 75 Wazanzibari ni 20. Na kuna maamuzi hapo, sio la Tanganyika na kwa kila siku, maana wao wako 50 na 20, msingi wa uwiano haukuwepo. Lakini hata katika mahakama, na hiyo jambo lisema kwa ufupi, hata katika mahakama kifungu cha 147(2) kinahusu mahakama inaitwa mahakama ya juu. Nasema muundo wake na majaji wake utategemea uwakilishi wa washirika wa muungano.
Sema haikubali.
Na kwenye mahakama ya rufani vile vile kifungu cha 158 kifungu kidogo cha pili kinasema pia utategemea uwakilishi na uwiano wa washirika wa muungano.
Chini maiki, lakini
Swala linarudi kule kule, uwakilishi na uwiano haukutafsiriwa.
na size yake.
Uwakilishi na uwiano huu haukutafsiriwa. Kwa hiyo inawezekana ni moja katika majaji 15, inawezekana akawa nusu jaji, maana kwa uwiano tukaona kwa mbili jaji watu hatulingani. Kwa hiyo katiba hii au rasimu ya katiba bado ina utatanishi mwingi sana, bado haitupi tunachokitaka Zanzibar.
Chezea juu hapo.
La mwisho kabisa liko katika kifungu cha 112. Kifungu hiki cha 112 kinasema, kinapozungumzia madaraka ya bunge, kinasema bunge halitaweza kutunga sheria ya au kufanya marekebisho ya katiba ya kuongeza au kupunguza jambo la muungano au kuamua uwepo wa Jamhuri ya Muungano mpaka kwanza iitishwe kura ya maoni. Lakini sasa kura ya maoni hiyo rasimu sasa iitishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na isimamiwe na Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Sasa hili jambo la ajabu kabisa, kwa sababu kuwepo kwa muungano au kuongezwa au kupunguzwa kwa jambo la muungano inapaswa kwa ridhaa ya washirika wa muungano, au sio? Sasa ikiwa mmoja haridhii, huo muungano utakuwepo? Na muungano huu sio nchi mbili, sio nchi tatu, nne na tano, ni muungano wa nchi mbili tu. Sasa kama mbili, ili kitu cha muungano, maanake wawili wakubaliane. Sasa ikiwa mmoja anataka, mmoja hataki, kuna muungano hapo? Sasa vipi utasema wewe kwamba kura ya maoni iwe ya pamoja chini ya tume moja? Ilipaswa iwe kwamba ikiwa hatua kama hiyo, kila upande ukiona umechoka au kila upande ukiamua kuenda muungano, uweze kupiga kura ya maoni yake na wananchi wake kuamua kama wanataka jambo fulani libakie katika muungano au liondoke, au kama wanataka muungano uendelee au sio. Ni haki yao. Hatukulazimishwa wala hatukushurutishwa. Mnatuambia kila siku kwamba huu ni muungano wa hiari. Sasa kama ni wa hiari na mnasema umeungwa mkono na watu wenyewe, kuna watu wachache tu wakina Jussa ndio wakorofi wanaposema. Sasa mbona mnaweka vifungu vya kuzuia haki za watu kuamua? Kwa hivyo waheshimiwa, nimedondoa hayo machache tu, yapo mengi, nimedondoa yale machache lakini ya muhimu, lakini yapo ya muhimu zaidi ya kutafsiri hayo mamlaka kamili tunayotaka ni yepi, na rasimu inatupa au haitupi. Hayo atakuja kuyachambua mwandishi. Lakini nimalizie kwa neno langu la mwisho kuambia Wazanzibari, kuna jitihada nyingi sasa hivi za kujaribu kututisha, kujaribu kuonyesha kwamba kutakuwa na ugomvi. Ugomvi wa kazi gani?
Muungano huu tunaambiwa waliungana kwa hiari. Sasa kama ni hiari, na namna ya kudumisha, namna ya kubakisha, namna ya kusalifu uweje, lazima iwe ni kwa hiari. Na mimi niwaambie kwamba kwa hapa tulipofika hakuna lolote litakaloonyesha Wazanzibari kudai mamlaka kamili ya nchi yetu. Mwaka 1968 rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano Julius Kambarage Nyerere alisema alipokuwa Uingereza kwamba iwapo Wazanzibari walio wengi wakiamua kwa hiari zao bila ushawishi kutoka nje na kuona kwa muungano huu hauna tena tija na faida kwao, na wakaamua kujiondoa, sitawapiga mabomu wala kuwaua, kuwalazimisha. Kama walikuwa na uhuru wa kujiunga, wana uhuru wa kujiondoa. Alichotuambia, tumekuja na ustaarabu, tumedai muungano wa mkataba ambao maana yake nini? Kila nchi itabaki na mamlaka yake, alafu mtashirikiana kwa manufaa. Sasa tunatuambia wanataka kuheshimu matakwa ya Wazanzibari ni muungano wa mkataba, hawataki tutagawana mbao, kila mmoja abaki kwake. Narejea tena, narejea tena, nachowaambia matakwa ya Wazanzibari katika kutoa maoni yameonekana wazi wazi. Tunataka mamlaka kamili ya nchi yetu na ushirikiano kupitia muungano wa mkataba. Wala hautakuwa wa mwanzo duniani. Muungano wa Ulaya ni muungano wa mkataba. Wanataka ahlan wa sahlan, hawataki tutagana kwa salama usalmin, tutagawana nao, kila mmoja atabaki kwao. Na ndio maana huwa nawaambia mimi, nawaambia Msegeju ana ng'ombe nami na ng'ombe zangu, amwambia tuchanganye hataki, kwaheri na kwenda zangu. Kwaheri tunakwenda zetu, asante sana.
Haki! Mmemfahamu Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu? Mmemuelewa? Mpigieni makofi mpaka Mji Mkongwe afike kule. Sasa haya kayasema yeye, lakini muasisi wa mapinduzi wa nchi hii na rais wa kwanza wa Zanzibar na baba taifa wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Karume alisema hivi: koti likikubana, koti likikubana linatubana, hili koti halitubani. Mtu wa pili wa busara, tarehe 30, tarehe 29 alikuwa Bwawani pale, Jaji Bomani kutoka Tanzania bara alikuja pale kutoa kwenye kongamano, na alituambia wazi Jaji Bomani, yeye haoni tabu. Yeye kama Jaji Bomani haoni tabu, anataka Wazanzibari waulizwe, mnautaka hamutaki? Mnautaka hamutaki? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili ili usalimie na baadaye umkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu kuja kuhutubia. Najua leo tuko kambini hapa, uwanja wako wa nyumbani, lakini njoo upokewe, uzungumze na wananchi hapa. Na mwisho, naomba tumpigieni makofi mengi sana kaimu mkurugenzi wetu wa organization ya chama chetu Mheshimiwa Omar Ali Shehe kabisa. Hayupo hapa, ana Anafanya kazi kubwa Unguja kuhakikisha Wazanzibari wanapata vitambulisho. Akitoka kule anakuja huku, nyumba kwa nyumba, sheha kwa sheha, kila mtu apate kitambulisho chake. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili.
Nataka nchi tu sasa, tumechoka sasa. Haki Zanzibar, Zanzibar. Sasa nataka wakichokochwe peke yao waitikie Zanzibar. Wapo wenyewe, wapo wenyewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu na Makamu wa Kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Wete, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya za Mkoani, Micheweni na Chake Chake, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa wilaya, wa majimbo na wananchi kwa jumla wa Pemba nzima, salamu aleikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetakiwa nje nikukaribishe, lakini kabla ya kukaribisha, huu ni eneo langu la kujidai. Hili ni jimbo la Ole hapa tulipo. Kwa hivyo kwanza nimetopewa taarifa hapa za matokeo ya kura maoni. Mnakumbuka mchakato wakati wa ukusanyaji wa maoni, wilaya Wete katika wilaya 10 ni namba 1. Lakini wilaya Wete ni kama treni, ina kichwa chake, na kichwa cha treni ya wilaya Wete ni jimbo la Ole. Na sababu ya kusema hivyo si kwa sababu ni mwakilishi, lakini mheshimiwa mgeni rasmi utakumbuka na dunia nzima itakumbuka kwamba chama kiliamua katika uandikishaji wa uchaguzi wa 2010 kwamba kwa utaratibu ambao sisi mwanakwenda nao lazima uandikishaji usimamishwe. Uongo kweli? Uandikishaji ukaanza Konde, ukaelekea Mgogoni, ukaingia Micheweni, ukaingia Tumbe, bado haikuwezekana daftari kusimamishwa. Uongo kweli? Bahati mbaya mahesabu yakawacheza, ni wanaume wakaingia kwenye choo cha wanawake. Katika wilaya Wete wakaanza na jimbo la Ole, hawakujua. Mheshimiwa mgeni rasmi, we ni shahidi, daftari lilisimamishwa, halikusimamishwa? Waliolisimamisha daftari ni wanachama, ni wananchi wa jimbo hili la Ole. Mpira ukatoka kwapani, ukasimamishwa uandikishaji. Baada ya mwezi na kukubaliana, ndo uandikishaji ukarudi. Ole kama jimbo ni mwalimu, na daftari mheshimiwa lilisimamishwa pale katika skuli ile pale ya Mtenga Mdogo au ya Kambini na skuli ya Kiuyu, na alolisimamisha maskini ya Mungu ni watu hata hali hawana. Tunaye mzee wetu anaitwa Mzee Kiboribo, mnamjua, leo yupo pale. Maandamano ya 2001 mzee wetu yule alipigwa mpaka akafa. Siku 23 yuko hospitali kalazwa kama gogo zake bado hazijafika mpaka leo yuko hai. Simleti hapa kwa sababu ukileta hapa atakuja hapa si rahisi. Lakini hao ndio mashujaa wa nchi hii, miongoni mwa mashujaa. Sasa mheshimiwa, mimi kabla kukaribisha, na kwa sababu hapa ndio maeneo yetu ya kuidai, mimi nataka kukupa zawadi. Mimi nataka kukupa zawadi, tena zawadi maalum. Mimi nimezaliwa Kangagani, najua hilo eh? Na kaka yangu huyo ile CCM sijui manake ana daraja gani, ni kuliko Mkapa, ni kuliko Kikwete, sijui ni kuliko nani. Huyu mimi na yeye Ni mama mmoja, lakini kwa sababu baba yetu kashakufa, mama yetu kashakufa, yeye ndo mkubwa. Kwa hivyo kwangu mimi yeye ni kama baba, ni kama mama. Lakini kwa sababu alikuwa CCM, uandikishaji wa 2005 yeye alikuwa ni wakala, mimi nakwenda kujiandikisha, nishakuwa mwakilishi. Anaulizwa, huyu wamjua humjui? Asema mimi huyu simjui. Na waelezeni daraja ya CCM aliyokuwa. Sasa Maalim leo kaja yule bwana anasema yeye haondoki hapa kama hajatangazia watu kwamba mie yeye si CCM tena na ni CUF, ikiwezekana umpe hapa. Nasema ni zawadi ndogo, lakini ni surprise, au sio? Maana haimo kwenye ratiba hii. Hii nimeiteka nyara tumie. Kwa hivyo kakaangu Sheikh Hassan Jamal Jabu alikuwa sekretari wa Sheikh Muhammad Shamte enzi hizo, ni mwanasiasa mkongwe, na kuomba uje.
Kieni shufani ewa Zanzibari we. Asante sana Mheshimiwa.
Endelea.
Waheshimiwa, waheshimiwa, leo nakwenda peponi, nilikuwa motoni, nitakeni radhi, munisamehe.
Endelea.
Kwa kweli mimi nilikuwa katibu kwa kipindi cha miaka 15 katika CCM. Si hayo tu, nilikuwa mwanachama wa miaka 33 niko CCM. Leo sikuona jambo lolote ila maradhi nyumbani. Hakika leo nina maradhi nyumbani, lakini munitakie dua maradhi hayo yaondoke. Na leo narudisha kadi hii na ya mwanangu. Kadi hizi mbili, moja yangu moja ya mwanangu, na nawahakikishieni kwamba ziko kadi 6 wenye hawapo, zitakuja mfungo mosi tukijaliwa. Asante.
Mchukue kwa Maalim. Mimi kama mwenyeji anakuja mtu kama Maalim Seif. Zawadi ndogo hii? Hii zawadi ndogo? Kama wasema ni ndogo basi nakuongeza. Sheikh Said Yusuf njoo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hapa ndugu zangu, ninakuja mimi hapa kujitambulisha kwa sababu mimi naitwa Said Yusuf Faki wa Kambini Kichokochwe. Nakaa CCM miaka mingi sana. Lakini jambo linalonitoa hapa, nalikuwa hichunga, lakini naposikia ile zogo nilikuwa sijapata habari, ninakuja ninachukua vitu vyangu, kadi zangu, kila kitu. Kwa hivyo ninakuja hapa kuwa mie leo naihama CCM. Leo CCM naihama moja kwa moja.
Na wenzangu watakuja kwa sababu hawapata habari, lakini wenzangu wengi sana na wafika 15 20. Unaona eh? Wafika 15 20. Leo naihama CCM. Sitaki tena hata kuiona. Kwa sababu jambo nilihamialo CCM wanifanya kikuba mie. Wanifanya kikuba jambo nihamialo CCM.
Kikuba kina nini?
Kikuba watajua tena kikuba kwamba watajua kwamba kikuba ni kipi. Aha, aha, aha.
Na nchi yetu sasa tumechoka. Haki!
Haki!
Na hii leo nini bwana?
Haki! Haki!
Haya, nenda kwa mama. Mama, tutamkaribisha. Wazanzibari oye! Zawadi ndogo hiyo. Mheshimiwa Maalim Seif mgeni rasmi, karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Hamjambo? Haya, na mimi si jambo vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya Wete, mwenyeji wetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa wenyeviti wa wilaya zote za Pemba, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wawakilishi, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa chama, wazee wangu na ndugu zangu na wananchi wote wa Zanzibar, salamu alaikum. Waheshimiwa wananchi, muda umekwenda. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Ismail Jussa kwa uchambuzi ambao ameufanya. Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehma kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa kwa wingi, na wingi huu ndio umefanikisha mkutano wetu. Naomba niwashukuruni nyote ambao mmeacha kazi zenu mbalimbali na mkaamua kuitikia wito wa chama chetu. Nyote nasema asanteni na washukuruni sana. Lakini pia nisiwe mwizi wa fadhila, niwashukuru vikundi vyote vya burudani wakiwemo mama zetu kutoka Dole na wimbo wao ambao kibwagizo chao Nuna. Kule Upenja niliwauliza amwambia nani anune nani?
Lakini nadhani wimbo wao walioimba ni mzito kabisa. Nawashukuru wazee wangu wa kambini kwa Msewe Murwa ambao wametuonesha mbele yetu. Lakini pia niwashukuru vijana wa sarakasi kutoka Chambani, watoto wadogo kabisa, lakini wanainukia vizuri, wanahitaji kuendelezwa, watakuwa mabingwa wakubwa sana. Lakini pia najua kuna vikundi vingi vipo ambapo kwa sababu ya muda hawakupata nafasi ya kuja mbele yenu. Wote hao tunawashukuru na watapata nafasi katika mikutano mingine inshallah. Wala sivunjike moyo kabisa kabisa. Mpaka vijana wa Nungwi walikuwepo hapa leo, lakini ndio bahati, muda ni mfupi, hawakuweza kuonesha vitu vyao. Iko siku mtaviona vitu vyao. Lakini vile vile, waheshimiwa, nimshukuru aliyeghani utenzi. Yeye mwenyewe ndio mtunzi na yeye mwenyewe ndio kaughani utenzi wake. Kumbe vipaji ndio kwanza vinazuka Pemba. Tunakushukuru sana mghani utenzi. Lakini vile vile niwashukuru wananchi wa mikoa miwili ya Pemba kwa risala yenu, kwa kuweka wazi matakwa yenu katika suala zima tunaloendelea nalo la mchakato wa kupata katiba mpya. Namshukuru Maalim Ayub kwa kuweza kuiwasilisha vizuri risala yenu wananchi wa mikoa miwili ya Pemba. Asante sana. La pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wazee wetu wawili hawa, Mzee Hassan Jamal na Mzee Said Yusuf, ambao walikuwa ni mawiji wa CCM, lakini leo wameona ukweli uko wapi. Kwa hivyo wakaamua bila kushurutishwa kujiunga na chama cha kutetea haki za wananchi, chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo wazee wangu, karibuni, jioneni mmefika kwenu. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza wananchi wa jimbo la Chambani kwa maamuzi yao ya hekima na busara pamoja na juhudi ambazo zilifanywa na wenzetu, wakaweza kulibakisha jimbo lao katika mikono ya chama cha wananchi CUF. Walifanya kazi nzuri